Online TV.
Hiyo kama wanataka mapingamizi ya kihuni, sasa hayo huwa hayaendi kisheria wala kikatiba. Wafanye uhuni wao tu, na tumesema uhuni sasa. Sasa naomba nimalizie hoja hii. Naomba nimalizie hoja hii. Hivi nani aliyesema kwamba wao hawawezi kuwekewa mapingamizi? Nani aliyesema kwamba Magufuli hawezi kuwekewa pingamizi? Turudi kwenye fomu ya pingamizi hii hapa. Turudi kwenye fomu ya pingamizi hii hapa. Tumzungumze Magufuli kwenye fomu hii. Sasa twende taratibu. Twende. Mimi huwa sifanyi uhuni, mimi naenda kwa sheria, haki bin haki. Kwenye fomu hii, kwenye sababu 16 za kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais, kuna la mwisho linasema amekiuka sheria, amekiuka yale makatazo, mambo yaliyokatazwa kwenye sheria ya gharama za uchaguzi. He has committed prohibited practices under the Election Expenses Act. What are the prohibited practices under the Elections Act, Bwana Nyahoza? Rushwa mojawapo. Ukishaingia kwenye mchakato wa uchaguzi huruhusiwi kutoa rushwa. Wiki iliyopita wakati anatoka kumzika Mkapa Lupaso, alikuwa anafanya nini Kibiti? Sasa tusikilizane. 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 Naomba tusikilizane. Sisi hatutasingizia mtu.
Ona tafadhali tufurahi kwa kiasi tumsikilize.
Sisi hatutasingizia mtu. Sio utamaduni wetu. Tutaenda haki bin haki. Ukitoa shilingi milioni 5 wakati umeshapitishwa kuwa mgombea wa urais ni rushwa. Ukitoa milioni 5 nyingine za kununua madawati kwa shule, rushwa. Ukitoa shilingi 100,000 ukanunua jogoo wakati unajua chogoni 10,000, rushwa.
Si mnayataka? Si wanayataka? Twende na sheria, twende na kuna pingamizi hapa. Kama anatuangalia na asikie, au wale wanaoitwa wasio wajue kuna pingamizi hapa, na tutapeleka na ushahidi wote. Si wanayataka? Sisi tunataka tufanye uchaguzi wa kistaarabu, uchaguzi huru wa haki na credible. Kama wanataka tuvurugane, tutavurugana.
Pole kwa kufiwa na Mheshimiwa William Benjamin Mkapa, ambaye Mwenyezi Mungu alimpa fikra ndefu kuhusu wewe, na fikra za Mkapa tunapata matumaini yetu leo kwa kauli hii ya kutengeneza barabara. Mheshimiwa Rais Magufuli, nakupa hongera kwa kukubali ombi letu watu wa Somanga kukuomba kituo cha afya. Umetupa pale pale, ulichangia pale pale, jengo limejengwa, hospitali ya namna yake hakuna katika mkoa wa Lindi. Atakulipa Mungu ndugu John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa Magufuli, wananchi wa Somanga walikuja wakanambia, Mzee Kimbwembwe, tendo alilolifanya Dr. Magufuli siku ile ametuonyesha ukweli wa maneno na vitendo vyake. Asante kwa kuwa mkweli Rais Magufuli. Rais Magufuli, mimi kama mimi nimefurahi mno kufuata kusikiliza wazo la wanyonge. Na kuku nyumbani kwangu pale Jogoo anapata hivi. Nimemwambia mpaka mzee Zambi, mpaka mkuu wa polisi wa mkoa wa wilaya, naomba kwa mamlaka yako unipe ruksa nikakukamatie Jogoo, umpelekee mama mzazi aliyekulea Dr. Magufuli, aliyekufundisha uzuri, aliyekufundisha wema na huruma kwa wanadamu. Mpelekee mama mzazi wa Dr. Magufuli kuku kutoka kwa wananchi wa Somanga. Asante kwa jinsi alivyokulea Rais. 2020 imefika, mapambano yanaendelea, ushindi 89% kwa daraja ya juu kwa juu Dar es Salaam, kwa Mererani Arusha, na kwa kupanda kwa uchumi Tanzania. Lakini rais wa World Bank yule Mchina aliyekuomba kwamba Dr. Magufuli, wewe na mimi tumezidiana mwaka mmoja, nataka uwe ndugu yangu wa hiari, rais wa dunia. Uko vizuri rais, piga kazi. Asante sana, hongera.
Asante sana mzee. Jogoo yuko wapi? Niletee jogoo huyo nimchukue kwa mama. Na bahati nzuri, nisikilize mzee wangu, baba yangu ameshatangulia mbele ya haki. Umetoa jogoo. Siku ukienda Chato nitakukabidhi mama yangu awe na wewe uwe baba. Haya, akamlete huyo jogoo. Alo, nende naye taratibu akamshike huyo jogoo. Jamani, si nimchukue huyo jogoo? Jogoo wa Somanga nimchukue? Wangapi wanataka nimchukue jogoo wa Somanga? Sasa nataka nimpokee kuku wangu. Nimeletewa kuku wangu na mzee. Baba, basi mimi nampokea huyu kuku mimi mwenyewe, alafu nampelekea mama yangu. Sogea hapa baba. Kuku ametulia kweli mwenyewe, tena mzuri kweli. Asante sana baba. Alafu ana nguvu. Kuku oye! Haya, tumweke. Mzee, na mimi nikupe zawadi basi. Naomba na mimi nikupe zawadi mzee wangu. Nakupa zawadi na mimi kidogo tu. Hebu nisaidie 100,000 hapo. Haya mzee, na mimi nakupa 100,000 hapa ikakusaidie. Mungu akubariki kwa moyo wa upendo. Mungu akujalie. Somanga sitaisahau. Kuna wanafunzi hapo wa Somanga? Mna matatizo gani shuleni wanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo wewe ueleze kitu. Mpe huyo mic hiyo mwanafunzi aeleze shida zake. Yaani Somanga naipenda jamani.
Shule yetu mbovu sana, yashakuwa na kutu. Shule yote hasa hivi mbovu mbovu, rangi zote alizopaka hasa hivi zishafutika.
Inaitwa shule gani mwanangu?
Shule ya msingi Somanga.
Shule ya msingi Somanga. Haya. Kuna mwalimu hapa. Mwalimu wa shule ya msingi Somanga. Sogea hapa mwanangu. Wewe una akili kweli. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4. Basi naichangia hiyo shule ya msingi Somanga milioni 5. Sogea hapa mwanangu. Unaitwa nani?
Rehema Mikidadi Ngenje.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Rehema Mikidadi Ngenje.
Rehema Mikidadi Ngenje. Unakuwa wangapi kwenye mtihani? Mbona una akili sana mwanangu? Mungu akujalie sana. Uko darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Ninatoa milioni 5 lakini 100,000 ubaki nayo wewe. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja niitafute hapa. Njoo ipokee kabisa wewe hapa mwanangu hapa. Mpandishe huyu mtoto. Siku moja uwe waziri au uwe rais. Sawa mwanangu? Haya, na mwalimu wako yuko hapo, si ndio? OCD wa hapa yuko wapi? OCD. OCS yuko wapi hapa? Sogea hapa. Hakikisha hizi hela zisiibiwe. Mkazipeleke benki, lakini 100,000 ni ya huyu mtoto. Kwa hiyo itabaki hapo kwa ajili ya shule milioni 4 na 900,000. Unaitwa mwalimu nani? Mwalimu Fatuma Ali. Haya, mkazitunze, mkazitumie kweli, zikiibiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.